Timia saa 12:30 Afrika Mashariki, saa 11:30 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nikiwa Nairobi, mimi ni Caro Robi.
Matumaini yangu umeshinda salama popote pale ulipo, nami ni Skola Kisanga nikiwa hapa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Serikali ya Ethiopia imesema imekubali mwaliko wa Umoja wa Afrika wa kushiriki katika mazungumzo ya kutafuta amani kati yake na viongozi wa jimbo la Tigray.
Kimsingi hatua hii imechelewa, na hata ilivyo sasa itakuwa ni vigumu sana kama matamshi ya serikali ya Ethiopia au wanasema mchakato mzima ya kutafuta amani katika eneo hilo lazima iongozwe na Muungano wa Afrika, jambo ambalo kundi la Tigray limepinga.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni awaomba radhi wa Kenya kufuatia kauli za mwanaye Jenerali Muhoozi dhidi ya Kenya kwenye mtandao wa Twitter.
Mahakama mjini Kigali imewaondolea mashtaka ya kuchochea uasi wanahabari watatu wa Rwanda waliokuwa wameshtakiwa kwa kuchapisha taarifa zisizo asili za kueneza uvumi.
Twishimiye icyemezo cy'urukiko. Icyo wenda umuntu yavugaho kindi ni uko bari.
Na majeshi ya Ukraine yaokoa vijiji kadhaa vilivyokuwa vikidhibitiwa na vikosi vya Urusi, huku rais wa Urusi akitia saini sheria ya kuyatambua rasmi maeneo manne ya Ukraine kuwa sehemu ya himaya ya nchi yake.
Na viwanjani jioni ya leo, timu ya soka ya walemavu ya Tanzania Tembo Warriors yatinga hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la dunia baada ya kuichapa Japan 3-1 na Ukraine muungano ombi la kuandaa michuano ya kombe la dunia mwaka 2030. Kwa haya na mengine mengi, ungana nami David Nkya, muda wa viwanjani ukiwadia.
Lakini kwanza ni habari za dunia. Mimi ni Martha Saranga. Serikali ya Ethiopia imekubali mwaliko wa Umoja wa Afrika unaohusu mazungumzo ya amani na vikosi vya Tigray ili kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka miwili kaskazini mwa nchi hiyo. Mazungumzo hayo yamepangwa kufanyika wikendi hii nchini Afrika Kusini chini ya mpatanishi mkuu wa AU Olusegun Obasanjo. Mshauri wa masuala ya kiusalama nchini Ethiopia Redwan Hussein amesema masharti ya mazungumzo hayo yanaendana na matakwa ya Ethiopia ya suluhu la amani na kufanya mazungumzo bila ya masharti ya awali. Kundi la Tigray TPLF halijatoa kauli bado, ingawa lilisema mwezi uliopita kuwa lipo tayari kushiriki katika mazungumzo ya upatanishi wa AU. Mapigano mapya yalianza tena mwezi Agasti na kuvunja makubaliano ya miezi mitano ya kusitisha mapigano, hatua ambayo ilileta wanajeshi kutoka nchi jirani ya Eritrea ambao wanaunga mkono jeshi la serikali ya Ethiopia. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kinu cha nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine kitafanya kazi chini ya usimamizi wa Moscow baada ya Rais Putin kulitoa rasmi eneo hilo pamoja na maeneo mengine matatu juma hili. Kinu hicho kikubwa zaidi barani Ulaya kimekuwa chini ya udhibiti wa Urusi na eneo lake kushambuliwa kwa makombora mara kadhaa. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya nyuklia limeelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu usalama wa eneo hilo na kutaka jeshi liondolewe katika eneo hilo. Mkuu wa shirika la kimataifa la usimamizi wa nishati ya atomiki Rafael Grossi anatarajiwa kuzuru Moscow ili kujadili hali katika kiwanda hicho. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema utesaji na vitendo vya udhalilishaji vimeenea bila ya hatua ya adhabu kuchukuliwa katika maeneo yenye mizozo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti hiyo imetaja zaidi ya kesi 3,000 za vitendo vya mateso na mamia ya visa vya unyanyasaji wa kingono katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Vikundi vya waasi na vikosi vya usalama vya serikali vyote vimelaumiwa, lakini wahusika chini ya 100 ndio walioshughulikiwa, ikiwa ni pamoja na maafisa wawili wa jeshi na polisi 12. Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuzo ya Nobel ya kemia imetunukiwa kwa Caroline Bertozzi na Barry Sharpless kutoka Marekani na Morten Meldal kutoka Denmark. Wamepewa tuzo kwa ajili ya ugunduzi wa kikemia baada ya kugundua tovuti inayoitwa click kemia, yani bofya kemia, ambayo huunganisha molekuli pamoja na kwa ufanisi zaidi. Imetumika kutengeneza dawa na kuchora ramani ya DNA. Hii ni tuzo ya Nobel ya pili kwa Barry Sharpless mwenye umri wa miaka 81 ambaye alishinda tena mwaka 2001. Tangazo la tuzo hiyo lilitangazwa na katibu mkuu wa chuo cha sayansi cha Sweden Profesa Hans Ellegren.
The Royal Swedish Academy of Sciences has this morning decided to award the 2022 Nobel Prize in Chemistry in equal shares to University of Copenhagen, Denmark, and to Barry Sharpless, Scripps Research, La Jolla, California, USA.
Chuo cha sayansi cha Sweden imeamua asubuhi hii kutoa tuzo ya Nobel ya kemia mwaka huu 2022 kwa Carolyn Bertozzi, chuo kikuu cha Stanford, California, Marekani, Morten Meldal, chuo kikuu cha Copenhagen, Denmark na Barry Sharpless, La Jolla, California, Marekani. Wanapokea tuzo ya maendeleo ya kikemia baada ya kugundua tovuti inayohusu masuala ya kemia.
They received the prize for the development of click chemistry and bioorthogonal chemistry.
Wizara ya afya ya Uganda inasema mhudumu mwingine wa afya amefariki kutokana na virusi vya Ebola. Daktari huyo aliyekuwa na umri wa miaka 58 alifariki mapema Jumatano. Wahudumu wa afya walielezea wasiwasi wao juu ya kutokuwa na vifaa vya kutosha vya kujikinga katika siku za kwanza za mlipuko wa Ebola nchini humo. Esther Luambano na taarifa.
Margaret Nabisubi ni mhudumu wa nne wa afya kufariki kwa Ebola kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Jopo la wahudumu wa afya waliambukizwa virusi hivyo walipokuwa wakimhudumia mgonjwa wa kwanza kabisa kubainika na ugonjwa huo ambaye alihitaji kufanyiwa upasuaji. Walikimbizwa katika hospitali nyingine kutibiwa. Daktari aliyekuwa mafunzoni, raia wa Tanzania, alikuwa miongoni mwa jopo hilo, alipoteza maisha mwishoni mwa juma. Kando na hayo, muuguzi mwingine huko Kigadi alibainika kuambukizwa, naye pia alipoteza maisha. Katika wilaya ya Mubende, mkunga anashukiwa kuwa alifariki kwa Ebola kabla hajafanyiwa vipimo. Takwimu rasmi zinaonyesha kumekuwa na watu 43 waliothibitishwa kuugua Ebola tangu kuzuka kwa ugonjwa huo kutangazwa katikati mwa Uganda wiki mbili zilizopita. Kati ya hao 10 wamefariki.
Na serikali ya Morocco imeanza kutoa vibali vyake vya kwanza kwa wakulima kuwaruhusu wakuze kisheria zao la bangi. Wakulima 10 katika eneo la kaskazini mwa nchi wataruhusiwa kuzalisha na kuuza bangi kwa ajili ya kutengeneza dawa na matumizi ya viwandani kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na bunge mwaka jana. Mamlaka ya kitaifa inayoratibu uzalishaji wa zao hilo imesema wakulima watahamasishwa kuongeza uzalishaji halali wa zao hilo ili kukidhi mahitaji ya soko. Kwa muda mrefu Morocco imekuwa ikizalisha zaidi zao la bangi kinyume cha sheria. Inalimwa katika eneo la milima katika taifa hilo la kaskazini mwa Afrika na kusafirishwa barani Ulaya. Hii ni BBC.
Msikilizaji, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Martha Saranga. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia Radio 1 huko Tanzania, visiwani Zanzibar kupitia Zenji FM, Uganda ni Voice of Karamoja, Kenya itegea sikio kupitia Gulf Radio na Nyota FM. Vilevile yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako msikilizaji, tutafurahi kuyasoma na vilevile kuyapeperusha hapa katika matangazo ya Dira ya Dunia. Jioni huko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa kule Dar es Salaam. Moja kwa moja kwako Skola.
Naam, shukrani sana, nimkaribishe tena msikilizaji na tuanze kuangazia taarifa tulizokuandalia. Serikali ya Ethiopia imesema imekubali mwaliko wa kushiriki katika mazungumzo ya kutafuta amani kati yake na viongozi wa jimbo la Tigray. Mshauri wa waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kuhusu masuala ya usalama wa taifa anasema wamepokea mwaliko kutoka kwa Umoja wa Mataifa kuwepo katika meza ya mazungumzo yatakayofanyika Afrika Kusini baadaye juma hili. Paula Odek na maelezo zaidi.
Serikali ya Ethiopia imetangaza kuwa imeafikia wito wa Muungano wa Afrika wa kufanya mazungumzo ya amani wa uongozi wa kundi la waasi la Tigray takriban miaka miwili tangu vita kuanza katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo. Mshauri wa masuala ya usalama wa kitaifa wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed, Redwan Hussein, amesema kuwa serikali ya nchi hiyo imekubali wito huo kama sera ya serikali kuafikia suluhisho la amani kwa mzozo huo. Bwana Hussein amesema kuwa mazungumzo hayo yanapaswa kuanza bila vikwazo vyovyote. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa serikali ya nchi hiyo, Umoja wa Afrika umependekeza tarehe na mahala mazungumzo hayo yatakapoandaliwa. Hata hivyo, hakuna maelezo zaidi kuhusu pendekezo hilo la Muungano wa Afrika. Msemaji wa muungano huo Ebba Kalondo amekataa kusema lini na wapi mazungumzo hayo yatafanyika, lakini amesema maelezo zaidi yatatolewa pale mikakati yote itakapokuwa tayari. Uongozi wa kundi la wapiganaji la Tigray People's Liberation Front TPLF haujatoa tamko lolote kuhusiana na pendekezo hilo la Muungano wa Afrika, tangazo ambalo lilitolewa zaidi ya mwezi mmoja baada ya mapigano makali kuanza upya kaskazini mwa Ethiopia na kuvunja mkataba wa usitishaji wa mapigano ulioafikiwa Machi mwaka huu. Vita nchini Ethiopia vimezua hali ya wasiwasi duniani huku Marekani ikimtuma mjumbe wake maalum Mike Hammer kuzuru Ethiopia, ziara ambayo ni ya pili katika harakati za kujaribu kumaliza mzozo huo.
Vita vya sasa vinasemekana kuwajumuisha wanajeshi wa Eritrea ambao wanadaiwa kuwaunga mkono wanajeshi wa serikali ya Ethiopia. Mwezi uliopita, wakuu wa kundi hilo la TPLF walitangaza kuwa wako tayari kushiriki katika mazungumzo ya amani yatakayoongozwa na Muungano wa Afrika, na hivyo kuondoa wasiwasi wa awali kuwa kundi hilo halingeshiriki kwa mazungumzo ya moja kwa moja na utawala wa Addis Ababa. Vyanzo vya kidiplomasia vinasema kuwa aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wataongoza mazungumzo hayo wakisaidiwa na aliyekuwa makamu wa rais wa Afrika Kusini Phumzile Mlambo-Ngcuka. Zaidi ya watu milioni 6 wanakabiliwa na baa la njaa katika eneo hilo la kaskazini mwa Ethiopia.
Naam, ni ripoti yake Paula Odeki. Ili kufahamu zaidi kuhusu hatua hiyo hivi punde ya kujaribu kumaliza mzozo huo wa kaskazini mwa Ethiopia, muda mfupi uliopita nimezungumza na Abdullahi Boru, mchambuzi wa masuala ya upembe wa Afrika kutoka shirika la Norwegian Refugee Council.
Mwezi ujao utakuwa umeendelea kwa miaka miwili sasa. Zaidi ya watu nusu milioni wameuawa, zaidi ya watu milioni 5.2 katika eneo la Tigray peke yake wanahitaji chakula cha msaada. Kwa kweli, kimsingi, hatua hii imechelewa, na hata ilivyo sasa itakuwa ni vigumu sana kama matamshi ya serikali ya Ethiopia waliotoa leo itakubalika. Itakuwa ni vigumu sana. Wao wanasema mchakato mzima ya kutafuta amani katika eneo hilo lazima iongozwe na Muungano wa Afrika, jambo ambalo kundi la Tigray limepinga. Kingine wamesema kwamba mazungumzo hayo yafanyike bila masharti, na hilo sidhani litakubalika kwa kundi la TPLF ama TDF.
Mazungumzo haya yanatarajiwa kufanyika huko Afrika Kusini mwishoni mwa wikendi hii. Iwapo upande wa TPLF hautoridhia kuja katika meza ya mazungumzo kutokana na pengine masharti ambayo walikuwa wanataka yatimizwe kabla ya hapo, kutatokea nini?
Yale ambayo yatatokea ni mapigano kuzidi, kwa kuwa mapigano hayo ya Agosti 24 yalianza baada ya mapigano kusimama ama kusitishwa kwa kipindi cha miezi 5. Kwa hiyo sidhani kwa kundi la TP na TDLF kukataa kuja katika meza ya mazungumzo yatabadili sura ya mapigano. Mapigano yameanza mwezi wa Agosti tarehe 24 na si wao ndio walioanzisha. Kwa hiyo wao wanahisi kwamba hawana budi ila kuzidi kupigana. Wanapigana ili watu katika eneo hilo, watu ambao hadi sasa hawajapata huduma za benki, huduma za mitandao za kijamii na huduma chungu nzima tu ambazo zimesitishwa kwa kipindi cha miaka miwili. Kwao sasa hata wakwende kwenye meza ya mazungumzo, na iwapo masharti ya serikali ya Ethiopia yatakubalika, itawasaidia nini? Mambo haya yote, huduma ya benki, huduma ya internet, huduma ya vitu vingine vingi tu pamoja na vyakula hawana. Kwa hiyo wao hawaoni kama watakuwa wamepoteza mambo mengi.
Mkutano huu si wa kwanza kufanywa, licha kwamba ndio unaotajwa kwamba utakuwa mkutano wa ngazi ya juu zaidi wa kuzileta pande zote mbili, iwapo utafanikiwa ama lengo la Umoja wa Afrika litafanikiwa kuwaleta katika meza ya mazungumzo pande zote zinazohasimiana. Lakini una utofauti gani na mikutano mingine ikizingatiwa kwamba bado mkutano huu utakuwa unaongozwa na Olusegun Obasanjo ambaye ameteuliwa na Umoja wa Afrika, na vile vile pia kama baadaye atathibitisha alikuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye katika siku za nyuma pia amekuwa katika nafasi ya juu sana ya mbele kujaribu kuzipatanisha pande zinazozozana. Kipi kitakuwa tofauti kipindi hiki?
Zamani mazungumzo ambayo yalikuwa yanaongozwa na Muungano wa Afrika, kinara alikuwa rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Sasa wakati huu atasaidiwa na Rais Uhuru Kenyatta na waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Afrika Kusini. Kwa hiyo itakuwa ni mkutano ambao ina uzito fulani au hadhi fulani. Lakini jambo ambalo bado litakuwa ni kisiki kikubwa ni serikali ya Ethiopia kusema kwamba mazungumzo hayo au kundi la TDF ama TPLF lazima wawe katika meza ya mazungumzo bila masharti yoyote. Nadhani hilo litakuwa ni kidonda sugu.
Unadhani kiwango cha mafanikio kitakuwa kwa kiasi gani katika mkutano huu wa Afrika Kusini?
Itakuwa ni vigumu sana ukizingatia kwamba baadhi ya madhila watu katika eneo la Tigray, na sio Tigray peke yake, watu katika maeneo ya Afar, watu katika maeneo ya Amhara lakini iwapo kundi mbili hizi ambazo ni hasimu zitaletwa pamoja katika Meza ya mazungumzo, hilo pia litakuwa ni jambo muhimu au ni mafanikio makubwa zaidi. Lakini bado kwa mtazamo wangu, madhila ya watu wa Tigray, sio Tigray peke yake, madhila ya watu katika maeneo ya Afar, Oromia pamoja na maeneo ya Amhara litakuwa ni jambo, baadhi ya vitu ambavyo lazima vizingatiwe, kwa kuwa itaonekana kwamba mapigano sasa sio tu kati ya serikali ya Ethiopia na kundi la TPLF, bali linahusisha mataifa ya kigeni ikiwepo ni Eritrea pamoja na baadhi ya makundi, kwa mfano kundi la Fano, kundi ambalo limejihami kutoka jamii ya Waamara.
Na msikilizaji, huyo ni mchambuzi wa masuala ya upembe wa Afrika Abdullahi Boru, kama nilivyozungumza naye hapo awali.